Naitwa Abdalla Hassan Noah, ni mwenyekiti wa kamati ya mkutano huu wa waongoza watalii. Lengo la mkutano huu ni mkusanyiko wa waongoza watalii wote Tanzania, bila kuangalia vyama vyao, kwa sababu kuna vyama kadhaa tofauti vya waongoza watalii. Sisi hatujaangalia vyama, bali tumeunganisha waongoza watalii wote pamoja, na lengo kuu ni moja, kuainisha aina ya changamoto ambazo mbalimbali ambazo waongoza watalii wanazipata katika kazi zetu za kila siku, ambaye ni mizigo. Lengo ni kuainisha changamoto hizo na kisha kuweza kumfikia mwongoza utalii namba moja Tanzania, ambaye ni mama wetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, guide namba moja, kwa sababu na yeye ni guide, anajua baadhi ya hizo changamoto, amepita porini, ameona. Kwa hiyo tunamfikishia yeye, ana mandate, ana uwezo wa kutusaidia kuzitua chini hizo changamoto ili tuwe na afya njema, tuweze kushirikiana naye katika kukuza utalii wetu. Hii ni sekta yetu muhimu kabisa na ndio ofisi yetu. Kwa hiyo waongoza watalii tutakapokuwa tumevuliwa zile changamoto, basi tutakuwa wepesi na afya njema ya kuweza kushirikiana na rais wetu mpendwa katika kupeleka mbele ili jahazi la utalii, ili tumsaidie kufikia malengo aliyokuwa nayo ya kwamba mwaka 2025 basi Tanzania tuweze kupata idadi ya watalii zaidi ya milioni 5, na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutafikia lengo hilo na kumfurahisha rais wetu. Tunamuomba, tunajua ni msikivu, atusaidie kuvua mizigo hii ambaye tayari tumeiainisha na itamfikia. Asanteni sana.
Labda tumeona kulala watu sita.
Changamoto kubwa kabisa ambaye imekuwa ni kero kwa guides ni kitendo cha sisi kulipishwa leseni na viingilio kuingia katika ofisi zetu za kufanya kazi. Sisi ofisi yetu ya kufanya kazi ni hifadhi za taifa ambazo ndo tunaenda kufurahisha watalii wetu ili wafurahi na wakirudi makwao waweze kuitangaza Tanzania vizuri ili tupate idadi kubwa zaidi. Tatizo tunapofika kwenye milango ya kuingia kwenye ofisi zetu, tunatakiwa tuonyeshe kwamba tumelipia leseni ambaye ni dola 50, na tena tunashurutishwa kulipa kwa currency ya ugenini, dola za Kimarekani. Sisi ni Watanzania, currency yetu inafahamika ni shilingi. Tunalazimishwa tulipe kwa dola. Ni hela kubwa sana kwetu, ni mzigo mkubwa sana ambao tunashindwa kutekeleza. Tunaomba aondoe hilo tukilinganisha na wenzetu, ili sisi kama sisi tunatakiwa tulipe kibali cha kuingia kwenye ofisi yetu. Mbona waheshimiwa wabunge wakifika pale mjengoni hawalipishwi kiingilio cha kuingia kwenye ofisi yao ya kufanya kazi? Mbona madaktari wakifika kwenye mahospitali hawalipishwi kuingia hospitalini kwenda kutibu ili wapate kipato na kutibu ndugu zetu? Lakini vile vile walimu wanapofika kwenye mashule kwenda kufundisha, kwa nini hawalipi pale getini leseni ya wao kuingia kwenda kwenye ofisi yao kufanya kazi? Basi naomba kama hili limekaa wazi, na sisi ambao tunaingia kwenye ofisi zetu kwenda kufanya kazi ya kuizalishia nchi yetu kipato kikubwa cha fedha za kigeni, tunaomba serikali yetu sikivu itusikie na iondoe hilo swala la viingilio na leseni, ili tukaifanyie serikali yetu kazi nzuri ya kukuza utalii kwa sisi na vizazi vyetu vinavyokuja. Tanzania iende mbele.
Labda mwenyekiti wapo.
Asanteni. Serikali ina nguvu kuliko sisi na naamini haitashindikana kwa sababu serikali yetu ni sikivu sana. Kama hili alitajibiwa ndani ya wajumbe, tumeiomba serikali yetu, tumemwomba rais wetu Mama Samia ndani ya wiki 2 aweze kutupatia majibu, na sababu ni kwamba ikifika tarehe 1 mwezi wa 5, kutokana na matangazo ya hifadhi za taifa, hatutaruhusiwa kuingia ndani ya hifadhi ya taifa kama hatujalipia leseni hizo. Ina maana hata kutengeneza zile reservation za tiketi za wageni kuingia ndani hazitaweza kufanya kazi mpaka uweke namba ya leseni ya guide. Itakuwa ni tatizo kubwa sana na itaathiri utalii wetu kwa sababu guides wengi watashindwa kufanya kazi hiyo. Sasa ili huko isifike, tumemwomba rais wetu na balozi na wote wanaohusika, tunaomba amini na waziri wa utalii na wengine wote watusaidie ndani ya wiki 2 tuwe tumepata suluhu ya hili. Kama haijapatikana, sisi ni watoto, hatuna pa kukimbilia, tutaitana tena, tutarudi ili kuendelea kuiomba serikali yetu na kuipigia magoti. Kama kulia machozi ya damu tutalia, serikali yetu isikie kilio chetu.
Labda kabla ya.
Inasemekana kutokana na act na sheria ambazo tumezipitia, ili jambo lilireiziwa bungeni mwaka 2008 kutokana na vifungu vya sheria ambavyo vipo na vimesomwa, mmevisikia, lakini haikuwa ikifanya kazi mpaka miaka miwili mitatu iliyopita ndio ili fukuto limeanza.
Lakini kama tulivyoainisha, pia hiyo sheria ina mapungufu makubwa, kwa sababu inaonyesha kwamba kila anayefanya biashara au kazi yoyote ambayo itahusiana na mtalii yoyote anatakiwa awe na leseni hiyo. Na ukiangalia wanaifanya kazi hiyo ni wengi. Kuna waiters, kuna walinzi wanaolinda kwenye makambi, kuna mameneja wa macamps, kuna wafanyakazi mbalimbali wanaouza mboga katika ambao italiwa na mtalii. Wote hao wanahusika. Basi wote wanatakiwa wawe na leseni hizo. Kwa nini tumefuatwa sisi tu waongoza utalii? Kwa nini? Ndio swali lipo. Kwa hiyo sheria yenyewe ile inatakiwa ipitiwe tena, haijakaa sawa. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa. Yaani sio tungeweza kushiriki. Sisi tunashiriki kuchangia mapato kwa kiasi kikubwa. Jana ujuzi umeona TANAPA wametangaza kupanda kwa pato lao kwa mwaka huu, wamevuka kiwango kikubwa zaidi walichotarajia. Unafikiri ni watu waliokaa ofisini ndio wamesababisha hilo? No, sio wao peke yao. Sehemu kubwa imefanywa na huyu mtalii. Kumbuka mtalii anapotua mguu wake kwenye nchi yetu zaidi ya masaa 8 mpaka 10 kwa siku anakuwa yuko na mwongoza utalii. Mwongoza utalii anaweza kumharibu au kumjenga. Mwongoza utalii anaweza kumfanya yule mtalii akaenda kwenye mitandao kama TripAdvisor na akaandika kwamba msiende tena Tanzania, watu ni wabaya. Lakini huyu mwongoza utalii anaweza akasababisha yule mgeni kabla hajamaliza safari akaandika kwenye TripAdvisor kwamba hapa nilipo sijamaliza safari, nimeshapanga safari nyingine ya kurudi na kushawishi wengine waje. Ili neno linaitwa word of mouth. Word of mouth ni agent mkubwa sana ambaye ndo anasambaza taarifa kwa kasi. Kwa hiyo sisi kutokana na kazi tunayoifanya kumburudisha huyo mtalii imesababisha watalii wengi wazidi kuja kwenye nchi yetu na kusababisha kipato cha nchi kupanda. Kwa hiyo tumekuwa tukichangia na tunaendelea kuchangia na tutaendelea kuchangia, hatutamwangusha mama yetu kipenzi chetu, rais wetu Samia Suluhu.
Nimeongoza watalii zaidi ya miaka 16 sasa, lakini kila itwayo leo mambo yanabadilika na hatuoni nini cha kututetea, na ndio sababu tukaamua kuja hapa kuitetea hiyo leseni ni kwa ajili ya nini. Tumekusanyika ili tuweze kusema kwa ajili gani tunatakiwa tulipe leseni, yaani sababu kubwa tulichokusanya. Hiyo leseni ni kiasi gani? Leseni ni $50 tunatakiwa tulipe, lakini bado tunalipa leseni na bado tunalipa kuingia hifadhini, ambayo watu wanakopi kwenye nchi za wenzetu huko pembeni wanalipa labda $50 kwa mwaka, lakini hawalipi kiingilio cha kuingia hifadhini. Sisi tunatakiwa tulipe $50, leseni ubebe mkononi, ila maelezo kamili ya kwamba leseni ni ya kazi gani kwa guide, yani inamsaidia nini kwa guide au ina biashara gani kwa guide, hawatoi. Ila vichwa vya habari vya barua zao zinasema leseni ni kwa ajili ya mfanyabiashara, na sisi sio wafanyabiashara, sisi ni waajiriwa kama waajiriwa wengine. Tunalipa kodi za serikali, tunalipa maendeleo ya kijiji, tunalipa kodi zote zinazohitajika kulipa kama mfanyakazi mwingine, ila bado natakiwa nilipe leseni ya biashara ambayo mimi sio mfanyabiashara, ni mwajiriwa. Okay, tunaye kiongozi.
Lewis, tour guide wa freelance. Kwa mujibu wa sera ya nchi yetu inasema kwamba tunapaswa vijana wajiajiri. Tumeweza kujiajiri tuko zaidi ya 70% ya magaidi wote Tanzania ni wale ambao ni freelance, ambao tunafanya kazi bila kuajiriwa mahali popote. Na kwa sera hiyo inapingana na kile kinachofanyika katika kudaiwa leseni. Nimeanza kazi hii mwaka 89, kwa hiyo na miaka 35 kazini. Kwa muda huo wote niliokaa kazini, ile ni jambo jipya linalotokea katika Wizara ya Utalii ambalo linatutaka tutoe leseni. Leseni yenyewe hatujui wala haitoi kwamba tunafanya biashara gani, kwa sababu sisi tunajua kwamba kama professional guide, mimi natoa vionjo vya huduma kwenye wageni wanaokuja katika taifa letu, kuelezea nchi yetu na kuuza nchi yetu. Na ndio sababu katika nchi yetu Serengeti tumeweza kushika namba 1 mara 5, ni kwa sababu sisi guide, si kwa sababu ya mtu mwingine yoyote tangu tulipoanza kazi hii. Lakini tunasikitika mno, serikali yetu tukufu tunayoheshimu, kuna vitu vimetungwa ambavyo kwa kweli vinaumiza guide. Guide analipwa shilingi 50,000, alafu anaambiwa akatoe $50, kitu ambacho kwanza tunatushangaza kwamba tunakata currency ya nchi yetu, tunasema tulipe kwa dola, wakati sisi hatulipi kwa dola. Hilo ni moja. Lakini pili, kuna kitu inaitwa LATRA 25,000. Hatujui kazi yake ni nini. Magari ndio yanatakiwa lipe LATRA, sio mtu anaenda kutoa huduma ndani ya National Park.
Naomba tutoe sisi hiyo leseni, lakini tukienda kwenye national park au kwenye mambo ya utalii, sio sisi pekee yetu tunatoa huduma. Wapo watu wengi mbalimbali kule, wapo marenja wanaolinda wanyama, lakini tunaenda ku explain hao wanyama, tunaenda kufafanua hao wanyama ili kwamba nchi yetu iendelee kuuzika. Tunauza nchi yetu, lakini sisi ambao tunauza nchi na kuingiza pato la pili la taifa, ndio hao hao tunatakiwa kunyonywa kwenye kile tunachopata kidogo. Nalipo 50,000, lakini wakati huo nadaiwa dola 50. Alafu nikienda national park natakiwa nikalipa 40,000 ya kulala, nalipa concession pia ya kulala, nalipa entrance fee pale getini, nalipa WMA kwenye mapoti tengefu. Hii inakuwa sio huduma tena, hii inakuwa ni kama kuna biashara nilio nayo na mkataba na serikali, kitu ambacho sio kweli. Dola 50 ni sawa na shilingi 150,000 kwa sasa kulingana na rate iliyokaa kwa mwaka. Na mwaka huu anaokuambia ukilipa mwezi wa 4 itaishia mwezi wa 12, ukilipa mwezi wa 8 itaishia mwezi wa 12, si haijakaa sawa. Na pia mtu akitokea akaumwa hajafanya kazi mwaka mzima, bado ukija kwa mara ya pili kwamba sasa unataka kuendelea na kazi mwaka uliofuata baada ya hukupona, unaambiwa lipa ile ya mwaka jana na ambao hukulipi, kitu ambacho sio sawa.
Umetoka na maazimio gani sasa hapa baada ya
Tumetoka na maazimio haya kumuomba sana Mheshimiwa Rais atusikilize, atuelewe kwamba tuna nia njema ya kupandisha uchumi wa taifa letu, kwamba sisi tunaingiza pato la pili la taifa. Hebu tufikiriwe kwamba sisi tukifa anakufa kama amekufa tu mbwa au amekufa kitu fulani, tunaitwa ambassador, lakini ukweli kabisa sisi ni kama watumishi wa wazungu, kitu ambacho sio sawa sawa, kwa sababu kama naenda ku explain kuhusu taifa, ina maana mimi ni ambassador, lakini thamani yangu ambassador haipo. Mojawapo ili ujue kwamba haipo ni kwamba hata ile leseni ukinipa, siku ambayo nitapita pale ndani ya kwenye gate la National Park nimepanda basi, ile leseni haitatambulika, kitu ambacho sio sawa sawa. Ile leseni kama umeamua kutoa hiyo leseni, iwe na value kwamba nikiwa na mahali popote na siku yoyote, kwamba ina value kwamba nitapita bila kuchangia chochote mahali popote, kidogo inaleta mwafaka moja mzuri. Lakini kwa nini leseni? Na hiyo leseni ya biashara gani? Swali letu la msingi. Sawa.
Katika kutumikia shughuli hizi. Ninasoma kama ilivyo sasa. Akti au paragraph namba 21 kifungu cha kwanza. Nitasoma cha kwanza na cha pili. Sana sana cha kwanza tu ndio kinasema mambo yote haya. Any person who own, conduct or operate tourism facility or activity and who provide or assist in providing service in a tourism facility or activity shall not own or operate such facility or activity or provide or assist in a providing such a service as the case may be, unless he holds a license for that purpose issued by the board.
Jamani, tumeelewa hapo kidogo?
Yes, naomba nifafanue kwa Kiswahili, sio wote tunaweza kuelewa hii lugha kwa sababu tuna lugha tofauti tunaongea. Katika hili, mtu yoyote yuko anayejihusisha na shughuli za utalii, aidha za moja kwa moja, kusaidia, kusababisha mtalii akapata huduma, huyo anapaswa hawezi kufanya hizo shughuli mpaka awe amepata leseni ambayo itakayokuwa imetolewa na bodi. Tunamaanisha hata askari ranger wenyewe, askari wetu wa diplomatic tourism wako ndani yetu, mawaiter, mareceptionisti, askari wanaolinda kwenye hizi property zetu tunazoenda kulala, ni mpaka na wamama wa mboga na wale wanaotuuzia masupermarket, kwa sababu vyakula tunanunua kule. Huo ndio ufafanuzi wa sheria hii. Na mameneja, manake saa wote hawa natakiwa walipe hii leseni. Swali likaja, kwa nini wamekuja kwa magaidi tu? Lakini pamoja na hivyo wamevuka sheria yenyewe waliojitungia. Hakuna bodi yoyote iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri kutokana na sheria inavyozungumza act namba 40 ngapi, namba 2, namba 3, namba 8, namba 17 na muundo na Wakfu gani utakaojumlisha, tuliisoma pale pia kwenye risala. Hakuna kilichofanyika, na kama ninyi wenyewe humu au viongozi wa vyama vyetu mlioko humu, kama mlishirikishwa kuunda hiyo bodi, mtuambie kama mlifanya vikao na sisi ndani ya vyama vyetu, ni nani yuko kwenye hiyo bodi na ina muktasari gani. Lakini mbali zaidi tumeenda ndani, tumekaa na wanasheria kama tulivyoeleza, tumejadili vitu vingi sana kuangalia hizi sheria zikoje.
Kwanza naunga mkono kamati, na pili, kwa muda tulioulizwa kama wadau, mimi naona tumpe gaidi wetu namba 1 muda wa wiki 2 ili aweze kutueleza hatima yetu ni nini. Ndilo hilo.
Yangu naitwa Ramadhani Hassan Msangi na naunga hoja na kuipongeza kamati kwa hatua zilizochukuliwa, lakini hii kitu tumeifanya one way. Tumetoa maombi, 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 lakini hatujatoa mapendekezo yetu ni nini kifanyike. Mfano tumesema kwamba zile, mfano guiding license, utaratibu uliotumika kuimplement na kulazimisha watu wailipe au kutuletea sisi guides tuilipe, imekuwa hatujasema sasa sisi je, iendelee kulipwa au isiendelee kulipwa, mfano. Lakini jambo la pili pia tumezungumzia LATRA, pia na yenyewe tumetoa malalamiko, hatujatoa solution, kwa sababu sisi tunaomba, lakini katikati ya maombi yetu solution yetu ni 1, 2, 3. Lakini jambo la tatu ni kuhusiana na hizi allowance tunazolipwa kama guides ambazo zime range kuanzia 30,000 hadi 50. Tukidadavua maana ya allowance ni pesa ya kujikimu, lakini tunapoenda kufanya kazi ni kazi ambazo tunapewa mikataba tuifanye. Lazima tuweke ni nini tunataka, allowance iwepo, lakini mshahara uwepo, kwa sababu sisi tunafanya kazi. Tunachotakiwa tulipwe mshahara wetu, ni pesa ambayo iko pembeni. Mfano mzuri, wanaofanya kazi serikalini, japo ni entity nyingine, wao wanapotoka nje ya eneo lao la kazi wanapewa allowance ili wakajikimu, lakini mshahara wao upo. Hakuna mahali siku moja serikali imesema kwa sababu tumewapa allowance tuna deduct kwenye salary.
Guides wanalipa pesa zisizokuwa na sababu kabisa. Visa vya pembeni vinahamishiwa hifadhini, watu wanalipa paki. Kwa hiyo naomba hilo la kulipishwa faini zisizokuwa na sababu ni kitu cha msingi. Mtu analipa pesa ambayo alikuwa hastahili kulipa. Kuna faini zimewekwa mpaka 200,000. Ukiingia kwenye sheria hakuna faini ya 200,000 paki. Hizo faini za 200,000 zimetoka wapi? Hilo nalo ni tatizo kwa upande wangu.
Joseph Msuya ni mwongoza watalii namba 2 Tanzania. Awali ya yote naipongeza kamati ambayo iliandaa shughuli hii nzima kwa sababu ni upeo mkubwa sana, ni watu. La tatu, ninaunga mkono hoja na agenda zilizoko kwenye risala, naziunga mkono, lakini naomba kuongeza kipengele kimoja. Kuna swala la usalama wa guides tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Hilo swala naomba liongezeke kwenye eneo la risala kwa sababu wa mabosi zetu, wamiliki wa makampuni pamoja na taasisi husika, nafikiri kuna eneo hatuangalii usalama wa guides tunapokuwa kwenye maeneo ya kazi. Nitatoa mfano, unaweza ukapata ajali, umeumia ukiwa kazini. Je, ni wajibu gani wa muhusika au tajiri ambao anatakiwa atekeleze kuhakikisha sisi tuko salama? Tukizingatia mazingira tunayofanya kazi ni magumu mno na ni hatarishi. Unaweza ukakutana na black mamba akakupiga, ukitoka hapo imeisha, au ukakutana na mnyama akakudhuru. Lakini je, ni usalama wetu uko wapi? Bima zetu ziko wapi? Wenzetu wageni wakisafiri wana bima za kusafiri, wana bima nyingi, lakini sisi hatuna mfumo wa kutuwezesha tuwe salama. Kwa hiyo tunafanya kazi katika mazingira ambayo yana riski kubwa sana, ambayo vile vile ni hatarishi. Kwa hiyo nawashukuru, naomba kwenye risala tuongeze hilo. Tofauti na hivyo, niwapongeze sana na